Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtanzania Digital? Jina langu ni Beatrice Kaiser aka Mweusi. Kama kawaida tunakuletea matukio mbalimbali yanayohusiana na elimu, burudani. Leo tunaendelea kuongelea sakata zima la Shilole na Snura. Warembo hao wamekuwa kwenye bifu la muda mrefu ambalo linatokana na kazi zao za muziki, na mashabiki pia wamekuwa wakiwapambanisha nani zaidi. Juzi kati Shilole aliweza kupigwa na mume wake aitwa Uchebe na kuweza kushare na mashabiki zake. Pia mwanadada Shilole alialikwa kwenye mkutano ya wanawake ambao uliandaliwa jijini Dar es Salaam, na katika mkutano huo kulikuwa na wasanii mbalimbali akiwemo pia na mwanadada Snura. Shilole alipata nafasi ya kwenda kuwakilisha wanawake wenzake kuweza kuongea, na katika nafasi hiyo aliweza kutumia kumchana mwanadada Snura. Na mkoti Shilole alivyosema. Shilole alisema kwamba Snura alisema apigwe tu. Neno hilo lilionekana kumkwaza sana Shilole, na pia akasema neno hilo limetokea baada ya Shilole kushare kwa mashabiki zake kuhusiana na ugomvi wake na aliyokuwa mume wake Uchebe kwamba halipigwa, na pia katika sakata hilo kuna watu ambao waliweza kumpa pole na kuna wengine pia walimdhihaki. Na mkoti Shilole alivyoweza kusema kwenye siku ya tamasha hilo, alisema kuna wanawake tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu Snura Moshi aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. Makavu Live. Mimi sina siri. Mwanamke lazima umuonee huruma mwanamke mwenzako. Nampenda sana Snura. Ndio maana nakwambia ukweli. Sijapenda kuandika mitandaoni, nimeona niseme hapa hapa. Wanawake wangapi wanapigwa na kufa, na mie mlitaka nipigwe nife? Hayo aliyasema Shilole. Na kwa upande wa Snura, siku ya mkutano huo aliweza kukaa kimya kusema chochote. Snura alitafutwa na kuweza kuyasema haya. Alisema ya kwamba hajapendezewa kabisa na kitendo cha Shilole kuweza kwenda kupata nafasi kama ile, kwenda kumchana, kumpa makavu live. Ile ilikuwa ni nafasi kubwa ambayo kwatakiwa aweze kuwakilisha wasanii na kuongea vitu mbalimbali, kwa sababu ule mkutano ulikuwa ni mkubwa, kulikuwa na viongozi walikuwa wanatizama, kuna TV baadhi zilikuwa zinaruka live. Kwa hicho kitendo kwa upande wa Snura pia hajapendezwa nacho, na pia amesema kwamba hayo maneno ni ya uongo, yeye hakusema kabisa. Hebu tumsikize Snura aliongea nini.
Pale nilipokaa jana kulikuwa na mic ambao nilikuwa naweza kuwasha nikajibu ili nami kujitetea kwa kila alichoongea, kwa sababu aliongea kitu ambacho sio cha kweli, ndio maana kilinishtua sana. Ni kitu ambacho sijakizungumza hivyo. Ameongea kitu sijajua alifikiria nini yani kutengeneza kitu cha design kama hiyo, alafu kikaenda Tanzania nzima. Unajua jana kulikuwa na TV kama mbili naruka live, kulikuwa na viongozi wa nchi wengine wako pale, wengine wanasikiliza. Ilikuwa ni makamu wa rais alikuwepo na rais pia alikuwa anasikiliza.
Makamu wa rais na president Samia.
Kwa hiyo yani unajua hata nikifikiria mpaka sasa siipatii jibu. Nafasi ambayo ameipata jana ilikuwa ni nafasi kubwa sana. Alikuwa anawakilisha wasanii pale. Alikuwa anajaribu kutoa elimu, wengine wajifunze kutoka kwake. Sasa je, wale ambao walikuwa wanajifunza pia wajifunze kumchamba mtu kwenye mikutano mikubwa kama ile? Ndio kitu ambacho ulikuwa unawafundisha au ulikuwa unawafundisha nini? Kwa kuna kitu ambacho hata yeye kama anaweza kukaa akafikiria, ataona pia amekosea. Hata kama ningekuwa nimesema kweli, bado hakustahili kusimama akazungumza pale. Angenifuata, angeongea pembeni, au bora hata huko kwenye mtandao alikosema yeye asiweke, bora ndo angeweka, maana pale ni zaidi ya huo mtandao.
Hayo ndo majibu ya Snura alivyoweza kumjibu mwanadada Shilole. Turudi moja kwa moja kwa upande wa mtazamaji wa Mtanzania Digital. Una lipi la kusema? Je, ni sahihi hivyo wasanii wanavyokuwa wanaekeana bifu kati ya msanii na msanii? Mimi ni Beatrice Kaiser aka Mweusi. Mpaka wakati mwingine, bye.